Karibu tena Tekleo. Kama umesubscribe, kudos, tuendelee. Kama hujasubscribe, yes. Na katika news wiki hii ni kwamba tunaweza kuona kwamba Uber, kampuni ya Uber pamoja na Bolt, makampuni ambayo yamekuwa yakitoa huduma za usafirishaji hapa Dar es Salaam, Tanzania, yamekuwa yakipata changamoto kidogo. Uber waliweza kufunga huduma yao ya UberX last 2 weeks. Bolt bado wanaendelea, lakini hatuwezi kuwa na uhakika, ni mazungumzo make bado wanaendelea na mazungumzo, hatuwezi kujua mwisho wake. Changamoto kubwa ilikuja kwamba haya makampuni ni serikali iliamua kupitia Latra, iliamua kuweka kiwango ambacho ni 15%. Ina maana haya makampuni Bolt, Uber waweze kucharge 15% ya mapato. Kwa mfano wewe ukilipa 10,000, 1,500 iweze kwenda kwa makampuni hayo ambayo kwa sasa hivi Uber walikuwa wanachukua 25%, lakini Bolt wanachukua 20%. So makampuni haya yanaona kama it's not a fair price. Hii price of course unajua itakuwa imekuwa discussed labda na madereva na nini ambao walisuggest kuomba kiwango kiweze kuongezwa. Bolt na Uber kwa ujumla wanaajiri magari mengi sana Dar es Salaam. Bolt pekee wanasema kwamba endapo watasitisha huduma yao ya magari au hizi Bolt taxi, inaweza kuathiri zaidi ya watu 10,000. So unaweza kuona ni watu kiasi gani wanaotumia huduma ya Bolt kama madereva, lakini pia wale watumiaji wa kawaida ambao wamezoea ku request na kuweza kufikishwa mahali kwa haraka zaidi. So makampuni haya yanasema kwamba yanajaribu kuzungumza na serikali na endapo wataweza kukubaliana, wataweza kuendelea kutoa huduma Dar es Salaam. Kumbuka haya makampuni investment yake hasa imeweka katika of course development ya hizo apps, lakini pia kuweza kucheck navigation system pamoja na promotions na kulipia kodi na vitu vingine. So maybe they have a fair labda wako fair kuweza kuomba waweze kupewa asilimia hiyo wanayopewa, lakini serikali inadhani kwamba kupitia Latra kwamba hao watu wanatakiwa wakate 15% tu. Sijui wewe unaonaje kuhusu hiyo na imekaaje? Je, wewe ni dereva au wewe unatumia sana Uber, Bolt, unadhani itakuathiri kiasi gani? Kampuni ya mtandao wa simu ya Vodacom hivi karibuni ilisherehekea miaka 10 ya kutokupata ajali yoyote inayopelekea kuhatarisha maisha ya wafanyakazi wake. Yeah, that's the news. On to the next one. Yeah, for real though. Kampuni ya Vodacom inasherehekea miaka 10 ya kutokuwa na ajali ambazo zimepelekea kuhatarisha maisha ya wafanyakazi. Of course this is a big deal somehow kwa sababu makampuni mengi sana yamekuwa yakiwa na mazingira ambayo labda sio rafiki au kutokufuata baadhi ya taratibu ambazo zimekuwa zikihatarisha maisha ya watu. Unajua kampuni kama hizi kama Vodacom kuna minara, kuna nini, kuna vitu vingi sana watu wana risk maisha yao at some point, lakini wao wanajivunia kwamba katika hii miaka yote 10 hawajaweza kukutana na visa kama hivyo. Of course wanasema ni kwa sababu wameweza kuimplement hizi precautions, lakini pia kuweza kuwafundisha wafanyakazi wao jinsi ya ku take care, lakini kufanya seminars pamoja na kuwa wawazi kuhusu hatari zinazoweza kutokea na jinsi ya kujiepusha nazo. So big up to Vodacom, I guess, keep the good job. Jamhuri ya Afrika ya Kati, Central Africa, imeweza kutangaza hivi karibuni kwamba itaanza kutumia Bitcoin, itaweza kuitambua Bitcoin kama njia mojawapo ya kuweza kufanya malipo, kama mojawapo ya sarafu unazoweza kutumia kufanya malipo nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati. Najua ufahamu kuhusu Jamhuri ya Afrika ya Kati, lakini hii ni nchi ambayo ipo Afrika ambayo karibu asilimia 66.1 ya wananchi wake wanaishi chini ya mstari wa poverty line, chini ya $1 kwa siku. Lakini ni nchi ambayo inajivunia opportunities na wameweza kuingia kwenye Bitcoin, kwenye pesa ambazo ziko katika blockchain. Kwa hivyo that's the big news kwa Africa. Kwa Tanzania of course Tulishasikia ikizungumziwa na bado inafanyiwa utafiti, na maybe very soon tunaweza kuanza kuona matumizi ya Bitcoin katika ikikubaliwa kutumika kama officially na serikali. Of course, the big news kwenye ulimwengu wa teknolojia from the last week, kama unakumbuka, tuliweza kucheki kwamba Elon Musk alikuwa tayari ameandaa US dollar bilioni 43 kuweza kununua kampuni ya Twitter. So the deal went through, alinunua Twitter kwa dola actually bilioni 44. So hiyo kwa pesa ya Kitanzania ni sawa na subiri, subiri, okay, one moment. Forget it. Achana nayo. Wewe mwenyewe unaweza kupiga mahesabu haya. So piga hesabu uweze kuona dola bilioni 44 ni sawa na fedha ngapi za Kitanzania. Of course vitu tunavyoweza kutegemea kutoka kwa Elon Musk. Huyu ni investor na huwa ana ushauri wake mmoja ambao anasema kama unapenda kitu, of course hichi kitu alishawahi kutweet kwamba kama unapenda kitu, jaribu kama hicho kitu kinauza shares, jaribu kununua shares katika either hiyo kampuni au hiyo huduma. So obviously Elon Musk anapenda sana Twitter, ni mmojawapo kati ya watu ambao wana followers wengi, ni mmojawapo kati ya watu very powerful wenye influence. So anaweza kucheza hata na stock market, imagine kwa kutweet tu. Ana tweet mfano kuhusu Dogecoin ina blow up, inakuwa vizuri. Ana tweet kuhusu kitu Bitcoin na nini na nini, vitu vina paranganyika. So vitu vinaenda kulingana na yeye. So nahisi aliona ni wakati mwafaka kuweza kununua Twitter, given that kuna watumiaji wengi sana wa Twitter, kuna data nyingi anaweza kukusanya kutoka pale. So Twitter yenyewe inabaki na guidelines zake zile zile na inasema kwamba kununuliwa na Elon Musk hakuibadili namna yoyote, lakini kumbuka kwamba sasa baada ya kununuliwa na Elon Musk ina maana Twitter inatoka kwenye stock market, na maana inakuwa ni private owned company, yani inakuwa haimilikiwi kwa hisa, inamilikiwa na Elon Musk kwa sababu ameweza kuwanunua wote, amenunua kila hisa zote amenunua. Vitu ambavyo tunategemea kwamba Elon Musk ataweza kuvifanya ni, of course yeye huwa anasisitiza hivi vitu, so watu wanaweza kuassume kwamba atakwenda kuvitimiza vitu vile vile. Kwanza focus yake kubwa ni kwamba tweets, anataka kuongeza jinsi mtu anavyoweza kuedit tweets zake, anavyoweza kudeal na tweets zake, lakini pia anataka kudeal na management ya Twitter kwa sababu alivyonunua zile hisa alihint kwamba hapendi sana uongozi jinsi ulivyo. So tunaweza kumuona pia Jack Dorsey ambaye huyu ni mmojawapo kati ya mafounder wa Twitter ambaye hayupo tena kwenye uongozi, alitolewa. You can imagine. So unaanzisha kampuni na bado unatolewa, afu utakuja kuomba kazi kwenye kampuni ambayo ulianzisha wewe. How does that feel? Huh? So hata tunategemea kwamba anaweza kumrudisha Jack Dorsey. Jack Dorsey mwenyewe alifurahia of course kampuni kuchukuliwa na Elon Musk. Kwake it's not a big deal as long as inafanya kazi ambayo inatarajiwa. Lakini pia Elon Musk ataweza kudeal pia na hawa watu wale jamaa, nitumie kwenye hii namba jamaa, wapo sasa kwenye ma cryptocurrency kule, na hawa wanakuwa wanawascam sana users wa Twitter, na of course kuweka mazingira yasiyo rafiki sana kwa watumiaji wengi wa Twitter kwa bugudhi. So ataenda kudeal na kitu hicho, na kitu kikubwa ambacho watu wengi wamekuwa wakizungumzia ni kuhusu the edit button. Unajua tweet, ukisha tweet inakuwa ngumu tena kuedit. Kwa anataka kuongeza ile flexibility kwamba sometimes unaweza kukosea, so sometimes you have to have the right kubadilisha ile tweet yako. So my big concern actually ni kuhusu Elon Musk na jinsi yeye anavyoishi na viongozi mbalimbali wa makampuni ambao wamekuwa wakiongoza, lakini pia watumiaji ambao wanaenda against yeye mwenyewe binafsi, interest zake au mawazo yake binafsi. How is he going to deal with those? Tumeona Tesla amekuwa akipata engineers wazuri, lakini baadaye anaacha tena kuwaamini. So anaona mimi sitaki watu wanaofikiria vitu kikawaida kawaida, nataka watu wanaofikiria vitu visivyo vitu yani in a different way. Kwa mfano, tumeweza kuona kuna engineers wengi wametoka pale wameweza kwenda kuanzisha makampuni yao. So karibu kila gari, kila kampuni ya electric car utakuta kuna mtu mmoja ambaye alitoka Tesla na alikuwa anashika wadhifa mkubwa, mfano gari kama Rivian pamoja na Lucid Air. Of course haya ni magari mazuri. Speaking of Lucid Air, man, noma, Lucid Air is good. So engineers pale pia alitoka Tesla. Kwa nataka kuona jinsi gani ataweza kudeal na hawa viongozi waliopo na au management au jinsi Twitter inavyoendeshwa na jinsi wao watakavyochukulia. Lakini pia what about watu ambao Elon Musk ana matatizo nao? Kwa mfano kuna jamaa mmoja huyu anaitwa @ElonJet, @ElonsJet. Hii account imekuwa ikifuata sana jet ya Elon Musk kila siku, kila saa, inafanya nini, inaenda wapi. Huyu jamaa ana tweet, amesha automate bots zake nadhani. So Elon aliwahi kumuomba kwamba bana, naomba acha kutweet kuhusu location yangu, sio vizuri kwa ulinzi wangu na nini, but jamaa akachomoa nini, akakataa. Kwa hiyo akaendelea kupost kuhusu the whereabouts ya jet ya Elon Musk. Hiyo ni kitu kimoja natamani kuona itakuwaje. Je, atafunga ile account, atamwacha yule jamaa aendelee? I don't know. Yeah, so that's it about Elon Musk na Twitter. Yes, asante sana kwa kuwa na mimi kwa wiki hii. Endelea kufuatilia Tekleo. Of course, kama hauja subscribe utakuja kupitwa na vitu vizuri. Utapitwa. No, no man, just subscribe kama ukipenda content ya aina hii, lakini pia unaweza kulike na kucomment. So I hope to see you very soon nikija na vitu mbalimbali kupitia hii channel. So unaweza kunifollow Instagram @rd.sunday. Usisahau kama unahitaji website, unahitaji hosting, unahitaji system, unaweza kutembelea website ya tekleoweb.com. Huko utaweza kupata maelekezo zaidi, lakini pia unaweza kunipigia simu kwa namba yangu, na of course utapata huduma bora kabisa, quality services. So thank you, peace.